Kuna jambo hapa, jana nilikuwa naongea na moja ya shabiki wa wahasimu wenu wakubwa wa upande wa pili kwa maana ya Simba Sport Club, alitokea kusema kuwa ni swala la muda tu, kwa sababu hata kwa upande wa mechi zenu na zao ni tofauti. Sawa, mnaongoza ligi, lakini msijione kwamba ndio mmefika sana, kwani wanawashusha muda si mrefu. Hii inakupa nguvu kiasi gani kama washabiki wa Yanga kusema kuwa sisi bado tupo kileleni na tutaendelea kileleni, hali ya kuwa wenzenu wanasema pointi moja si tatizo na muda si mrefu na huu mwaka ni wako tu sisi?
Tangu msimu jana walikuwa wanasema hivyo hivyo. Mimi nilichobahatika kuambia ni kwamba akikaa kileleni anatakiwa screenshot msimamo na apige picha kuwa na yeye amewahi kukaa kileleni kwenye huu msimu 25 26. Tofauti na hapo, baadaye tusije tukaanza kusikia zile kauli za kwamba GSM anaharibu ligi, Yanga wananunua mechi. Tusije tukaanza kuzisikia hizo kauli. Sababu kukaa, haijalishi yeye ana mechi ngapi na Young Africans ana mechi ngapi. Kila mtu acheze mechi zake. Sisi hatujamzuia kucheza mechi yake ambayo itamfanya kufikia idadi ya mechi za Young Africans. Akitaka hata kesho awaambie TFF wampangie mechi acheze ili akamilishe mechi yake na yeye afikishe mechi ya 4 kama alivyo Young Africans amefikisha mechi 4. Kwa hiyo mimi nadhani ashinde mechi zake na sisi tushinde mechi zetu, tukutane mwisho wa msimu kwenye hesabu za ubingwa.
Kwa waliwatishi hilo kwamba mnaongoza
Hilo ni swala la kawaida sana kwetu.
swala la kawaida sana kweli.
Yes.
Sawa. Nini unaona falsafa zenu kwa sasa hivi kama Yanga hasa kwa upande wa ligi kuu hii?
Mimi nadhani sisi mipango mikakati yetu tulionayo bado ni kutetea ubingwa. Unawezaje kutetea ubingwa pasina kushinda mechi ambazo unakuwa umezipangiwa kwa wakati huo? Ni lazima ushinde mechi zote ambazo unakuwa unazifesi kwa wakati huo ili kuhakikisha unajiweka katika engo nzuri ya kuweza kutetea ubingwa wako. Huyo anayesema yeye hajacheza mechi nyingine ambayo hajacheza mechi moja, anajua kabisa pointi 6 za kwetu anazo yeye. Kwa hiyo kupiga piga kelele kwake sisi hakututishi. Kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji. Kwa hiyo yeye anatakiwa ashinde mechi zake na sisi tucheze mechi zetu. Mwisho wa siku mechi 30 zikitamatika, tukutane kwenye hesabu.